Haya, tunaendelea na kama tulivyokuambia kwamba tutazungumza hapa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC, Gilead Teri, ambaye tayari yupo katika studio zetu hapa Dar es Salaam. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana.
Habari za TIC?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Tumefurahi kuja kutembelea mara mwisho kwa kufika studio zetu.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa mwaliko pia.
Karibu sana. Naam, tuanze na kuifahamu walau ama kuwakumbusha Watanzania kwa sababu najua wengi wanaifahamu TIC. Ili kujenga msingi wa mazungumzo yetu tujue hasa majukumu ambayo TIC inafanya kwa mujibu wa sheria.
Kituo cha Uwekezaji kimeanza kwa sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 ambayo ilirekebishwa mwaka 2022.
Ndio.
Na jukumu letu kama kituo ni kuhamasisha, kuvutia pamoja na kuwezesha uwekezaji.
Yeah.
Na mamlaka ya sheria hiyo ni uwekezaji wa nje pamoja na uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo tunapoamka asubuhi na kwenda kwenye kituo cha uwekezaji, jukumu letu ni kuwatafuta Watanzania pamoja na watu wengine duniani ambao wana mitaji ambao tunaweza tukaileta, wakaja wakashirikiana na Watanzania, mitaji yao ikakutana na rasilimali zetu, tukazalisha mali na mali ile ikatusaidia kukuza uchumi wetu, kukidhi mahitaji yetu, kuuza nje ya nchi pamoja na kuleta faida mbalimbali katika uchumi wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kwa ufupi kabisa dhana nzima ya uwekezaji na jukumu la kituo cha uwekezaji nchini.
No.
Vipi kuhusiana na hali ya uwekezaji ilivyo hapa nchini kwa sasa, na je, mnaridhishwa kwa kiasi gani na hali hiyo?
Hali ya uwekezaji nchini ni nzuri na inazidi kuimarika, na kwa miaka ya hivi karibuni, katika miaka mitatu iliyopita, tumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji kwa namna ambavyo hatujawahi kuona katika nchi yetu. Na ni muhimu Watanzania wakaelewa kwamba uwekezaji ni nini. Uwekezaji ni pale ambapo rasilimali inakutana na mtaji, mnaweza kuzalisha mali. Bila mtaji na bila rasilimali hakuwezi kuwa na uwekezaji. Ukiwa na rasilimali peke yake, usipokuwa na namna ya kuiendeleza, haikupi faida. Huwa napenda kutoa mfano kwamba sisi hapa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani tumekuwa na mchanga hapa kwa zaidi ya miaka 60 ambao unaweza ukazalisha vioo tukavitumia kujengea magorofa, lakini hatukuweza kuubadilisha ule mchanga kuwa mali ambayo tunaweza tukazalishia.
Mm. Mm.
Lakini tulipopata mtaji tukaunganisha na rasilimali tulionayo, mtaji ule ukatuletea teknolojia, ukatuletea maarifa, tukaweza kuzalisha kwa pamoja, tukapata faida kama nchi, tukapata vioo, tukapunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje, tukazalisha bidhaa ndani, serikali ikapata kodi, Watanzania wakapata ajira na tukapata bidhaa za kuuza nje ya nchi. Hiyo ndo dhana pana ya uwekezaji. Lakini muhimu pia Watanzania wakafahamu kwamba uwekezaji si wageni peke yake.
Oh.
Kuna Watanzania wenye mitaji, lakini pia kuna wageni wenye mitaji. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunawapa kipaumbele wote, hasa Watanzania.
Mm.
Kwa miaka kadhaa iliyopita, hasa miaka mitatu iliyopita, ongezeko la uwekezaji limekuwa kubwa sana. Takupa takwimu. Kati ya mwaka 2018 na mwaka 2021, kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, kwa miaka mitatu kituo cha uwekezaji kilisajili miradi 728.
Mm.
Kati ya mwaka 2021 mpaka sasa Machi 2024, kituo cha uwekezaji kimesajili miradi 1118.
Mm.
Ongezeko kubwa likiwa ndani ya miaka miwili iliyopita. Ajira zilizoweza kutengenezwa tangu miaka mitatu kabla Mheshimiwa Rais Samia hajaingia madarakani, takriban ajira 100,000.
Yes.
Kipindi cha miaka mitatu zaidi ya ajira 345,000.
Mm.
Yote haya ni kutokana na jitihada za kuunganisha mitaji pamoja na rasilimali za Watanzania. Lakini pia kuna maboresho mengi ambayo pia na yenyewe tutayazungumzia kadri majadiliano yetu yanavyozidi kuendelea.
Mm. Mm. Sawa sawa. Tunaweza tukakuassess kwa mwaka mmoja. Uliteuliwa tarehe 3 Februari mwaka jana ukitokea ulikuwa Copenhagen, Denmark, ukiwa kama mshauri mwandamizi wa AU, ukiwa na uzoefu wa kufanya kazi kwenye mataifa kadhaa. Kiongozi kijana ambaye tumeona ukizungumza sana tangu uliposhika nafasi hii ya kuiongoza TIC. Umeleta nini ndani ya TIC? Ni kitu gani hasa ambacho unadhani wakati unaingia usema sasa hichi ni kitu kipi ambacho nakwenda kukileta ndani ya kituo cha uwekezaji Tanzania?
Moja kwa kuanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan kwa imani aliyokuwa nayo juu yangu na kunipa jukumu la kuongoza kituo cha uwekezaji.
Mm.
Na ndoto yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba timu nzima ya kituo cha uwekezaji pamoja na wenzetu serikalini Tunaona umuhimu wa uwekezaji kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaona umuhimu wa uwekezaji. Kwa hiyo jukumu langu lilikuwa ni kuongeza ari, kuongeza nguvu kidogo ya ujana na uchangamfu, kuhakikisha kwamba swala la uwekezaji na lenyewe linasonga mbele.
Yeah.
Na niwapongeze wenzangu katika kituo cha uwekezaji, tumesukuma kidogo ili gurudumu. Mwezi Januari mwaka 2023 tulisajili miradi 18 ndani ya mwezi mmoja, ambao ukiendelea na trend hiyo kwa mwaka mzima ungeweza kusajili miradi 180 au 200 na kidogo. Lakini kufikia mwishoni mwa mwaka jana, ndani ya mwaka mmoja tulisajili miradi 526 ya uwekezaji, mara mbili ya kiwango ambacho tulikisajili mwaka 2022. Mwaka 2022 tulikuwa na miradi 293 yenye thamani ya takriban dola bilioni 4 hivi, na mwaka jana tulikuwa na miradi 526 yenye thamani takriban dola bilioni 5.7.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo tulilifanya ni kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa miradi. Nilipokuwa nje ya serikali tulikuwa tukitazama, tunaona takwimu za usajili wa miradi, lakini tukasema usajili ni jambo moja. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kwamba ile miradi inayosajiliwa inatokea.
Yeah.
Kunakuwa na ufuatiliaji kuhakikisha miradi inatokea. Kwa hiyo tuliunda kitengo ambacho kinahusika na ufuatiliaji wa miradi, tukakipa watumishi, tukakipa fedha, na kuanzia mwezi wa 5 katika majarida yetu yote ambayo tunayatoa kila baada ya miezi mitatu ya takwimu za uwekezaji nchini, tunatoa takwimu za miradi ambayo imeanza kutekelezwa na utekelezaji wake wa miradi.
Yeah.
Sio kitu cha siri, ni kitu kiko wazi, kiko kwenye tovuti zetu. Kila baada ya miezi mitatu tunakuambia miradi ambayo tumeisajili imetoka nchi gani na utekelezaji wake ukoje. Na napenda kuwajulisha Watanzania kwamba kufikia Disemba mwaka 2023, asilimia 78 ya miradi yote ambayo imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji ilikuwa imeshaanza kutekelezwa.
Yeah.
Hilo ndio lengo na ari na nguvu ambayo tumeileta katika kituo cha uwekezaji kuhakikisha kwamba tunasukuma ajenda ya uwekezaji nchini.
Na hii asilimia ambayo imebaki ambayo sio 78 sasa, changamoto zimekuwa ni zipi katika kuanzishwa kwake?
Mara nyingi ni swala la muda. Mwekezaji anapokuja kuanzisha biashara yake huwa wakati mwingine anachukua muda. Mwingine anaweza akachukua muda kuagiza mashine pamoja na mitambo yake kabla hajaileta nchini. Mwingine anaamua kwamba ni muhimu kwanza aweke mazingira yake pale katika eneo analotaka kufanya uwekezaji. Mwingine anatafuta wabia ambao anaweza akashirikiana nao kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa uwekezaji anaoufanya. Kwa hiyo si kwamba haitaanza, ila ni kwamba ile tulioifuatilia kufikia Disemba 2023, asilimia 78 walikuwa tayari wameshaanza utekelezaji ambao unaonekana na unaonekana nchini.
23.
Kwa hiyo hiyo ni inaonyesha kwamba wengi wanaokuja kusajili wanataka kuanza uwekezaji wao, na wanapopewa fursa ya kuanza uwekezaji ule unaanza.
Kuna aina ngapi za uwekezaji ambao zaidi umekuwa ukifanyika kwa hapa nchini?
Uwekezaji wa Tanzania umekuwa ni uwekezaji mpana, na hii inatokana na upana wa uchumi wetu ulivyo. Mara nyingi unapokwenda kuzungumza na Watanzania pamoja na wageni kuhusu uwekezaji, swala la kwanza wanalokuuliza ni kwamba sekta ipi ambayo inavutia zaidi uwekezaji. Lakini uchumi wa Tanzania ni uchumi mpana. Maana yake sisi si kama nchi nyingine ambazo tunategemea zao moja au kutegemea sekta moja katika sehemu kubwa ya uchumi wetu. Sekta kubwa yetu sisi ya uchumi ni kilimo, lakini uchumi wa kilimo ni kama asilimia 20 mpaka 25 ya pato la taifa. Tuna asilimia takriban 10 za pato la taifa zinatokana na sekta ya viwanda, tuna asilimia nyingine 10 ya pato la taifa zinatokana na sekta ya ujenzi, pamoja na asilimia 10 nyingine inatokana na sekta ya madini, na asilimia nyingine pia inatokana na sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo fursa za uwekezaji, na hapa tujazungumza utalii ambao takriban asilimia 30 ya ardhi yetu yote iko kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo uchumi wetu ni uchumi mpana ambao unavuta fursa kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Na upana huu wa uchumi umetusaidia sana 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 kupata uwekezaji mwingi, sio tu kutoka kwa wageni ila kutoka kwa Watanzania ambao na wenyewe wanajikita kwenye baadhi ya maeneo. Sekta inayoongoza kutoka kwenye takwimu zetu ni sekta ya viwanda, takriban asilimia 20 mpaka 25. Lakini baada ya hapo sekta ya kilimo, tunakwenda sekta ya uchukuzi, sekta ya huduma mbalimbali zikiwemo utalii pamoja na nyinginezo zikifuata. Lakini fursa ziko kwa upana wake.
Sasa umetaja namba hapo, ni namba nzuri, ni kubwa ukilinganisha na huko tulikotoka. Lakini vipi kuhusu namba za matokeo? Mmekuwa mkitupa sana namba za tumesajili, idadi hii imeongezeka au wawekezaji wanaongezeka, lakini kwa nini hamtuambii kuhusu namba za matokeo? Ni ajira kiasi gani ambazo zimetengenezwa na huo usajili wa wawekezaji ambao ni kiasi gani ambavyo maisha ya Watanzania yamebadilika kutokana na uwekezaji ambao mmesajili?
Swala la takwimu ni jambo ambalo tunalitoa kwa uwazi. Kama nilivyosema, katika kituo cha uwekezaji tumeanza utaratibu mpya tangu mwezi Februari mwaka jana kwamba kila mwezi tunatoa takwimu, na hatutoi takwimu tu za miradi ambayo tumeisajili. Tunatoa takwimu za miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa ukilinganisha na ile ambayo tumeisajili mwezi uliopita. Tunatoa takwimu za mitaji ambayo imeingia nchini, lakini pia tunatoa takwimu za ajira ambazo zinapatikana. Kama nilivyosema hapo awali, katika kipindi cha miaka mitatu zaidi ya ajira 345,000 zimetokana na miradi 1188 ambayo ilisajiliwa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo hayo yote yako wazi na tunayatoa, na katika jambo ambalo tumeamua kulifanya sana mwaka huu ni kufanya kampeni ya kitaifa ya kuelimisha umma, sio tu juu ya manufaa ya masuala ya uwekezaji, lakini juu ya faida ambazo zinatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kuanzia Januari tarehe 2 mwaka huu tumekuwa kwenye zaidi ya mikoa 18 tukikutana na wawekezaji, tukikutana na wajasiriamali, tukikutana na serikali za mikoa, tawala za mikoa, serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba wanaelewa na kufahamu umuhimu na kuona yale matokeo ya uwekezaji katika maeneo yao. Na mimi ni mshawishi Mtanzania yeyote ambaye anatusikiliza siku ya leo apitie sio tu tovuti yetu, lakini kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo kila siku tunawaonyesha na kuwaelimisha umma juu ya manufaa ambayo yanatokana na masuala ya uwekezaji nchini.
Zipo nadharia na mitazamo tofauti tofauti kuhusu swala la uwekezaji na uchumi wa nchi. Kuna ambao wanaamini kwamba hizi FDI, foreign direct investment, wawekezaji wakiwa wengi zaidi kutoka nje ni hatari, kwa maana ya kwamba uchumi wa nchi utakuwa unashikiliwa na foreigners zaidi. Wakiamini kwamba anatakiwa wawekezaji na ambao watakuwa wanashikilia uchumi kwa kiasi kikubwa wawe ni Watanzania, na hiyo itatusaidia kutengeneza billionaires ambao ni wa Kitanzania. Lakini wapo ambao wao wanaunga mkono swala hili la kuwa na wawekezaji wengi kutoka nje wanaokuja kwa numbers. Wewe ni muumini wa nadharia ipi?
Mimi nataka Watanzania ndio wao wengi, na hilo ni jambo ambalo serikali ya awamu ya sita na lenyewe imejipambanua nalo, na hili liko wazi, na labda niseme tu wazi hapa, katika serikali zote tangu kuwepo kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo imefanya mambo mengi ya kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na uchumi wao ni serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nitakupa sababu 10 ambazo zinamwezesha na zinamsaidia Mtanzania wa kawaida kumiliki uchumi wake. Na sababu hizi zinatokana na mabadiliko ya sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizifanya. Sababu ya kwanza, sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo Mheshimiwa Rais ameitunga imepunguza kiwango cha Mtanzania kutambulika kama mwekezaji. Kuanzia kituo cha uwekezaji kuanza mwaka 1997, mwekezaji wa nje na mwekezaji wa Tanzania walikuwa wanachukuliwa katika ngazi moja. Baadaye kiwango kikashushwa kutoka dola 500,000 mpaka dola 100,000. Lakini Disemba 2022 Mheshimiwa Rais alipunguza kiwango cha Mtanzania kujulikana kama mwekezaji kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000. Kutoka takriban shilingi milioni 250 na kidogo mpaka mtaji wa milioni 125. Mwekezaji wa nje amebaki dola 500,000, mwekezaji wa Tanzania ni dola 50,000. Maana yake katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita, Mtanzania ana nafasi mara 10 zaidi ya urahisi wa kuwekeza ukilinganisha na mgeni. Hamna uongozi mwingine wowote wa Tanzania umefanya hivyo zaidi ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Jambo la pili, serikali ya awamu ya sita ikasema kwamba ili Mtanzania atambulike kama mwekezaji, huwezi kusema kwamba awe na fedha zote taslimu kwenye akaunti yake. Watanzania wengi ni kipato cha chini. Mimi na wewe hatuwezi kuwa na milioni 125 zinazotufanya tuwe mwekezaji. Serikali ikasema Mtanzania yeyote ambaye ana ardhi, ana mali, ana mitambo, ana gari, ana mazao au malighafi ambayo inaweza kufikia kiwango hiki cha thamani ya fedha, anaweza kutambulika kama mwekezaji. Kwa hii tunakwenda kwenye ile ile dhana tunayosema ya kwamba Mtanzania ndio tunayemtaka aweze kumiliki mali na kumiliki fursa za uchumi ndani yake. Serikali ikaweka namba tatu, sababu ya tatu, ikaongeza vivutio ambavyo vinaweza kumsaidia Mtanzania kuwekeza. Serikali ikasema Mtanzania yeyote anayetaka kuanzisha kiwanda, anayetaka kuanzisha biashara, bidhaa zake za mtaji, mashine, mitambo, atapata ushuru wa 0%. Serikali ikaondoa ushuru wa forodha Yeyote anayeagiza leo mashine au mitambo kwa ajili ya kuweka kwenye kiwanda, ushuru wa forodha ni 0%. Lakini ikaweka vivutio vingine tena ndani. Ikasema kuna baadhi ya sekta ambazo Watanzania wanazishiriki kwa wingi na bidhaa zake za mitaji ni muhimu tukazipunguzia pia na zenyewe ushuru. Mfano biashara ya uchukuzi. Watanzania wengi, mimi na wewe, tukitaka leo kufanya biashara, tutataka biashara ya kununua lori, tuweze tuchukue mzigo hapa tuupeleke Zambia, tuupeleke Malawi.
Yeah.
Serikali ikasema baadhi ya bidhaa hizo za mtaji, kutokana na biashara ambayo Mtanzania anaifanya, wanapunguza ushuru kwa 75%. Kwa mfano kichwa cha lori, import duty, ushuru wa forodha, ukiwa mwekezaji wa kituo cha uwekezaji unapunguziwa kwa 75%. Yote hii ni kumsaidia Mtanzania kuwekeza kwa urahisi, na vivutio vya namna hii kwa Watanzania viko vingi sana. Lakini serikali ikafanya jambo la nne la kumsaidia Mtanzania kuwekeza. Inafahamu kwamba Mtanzania wakati mwingine ana kiwanda kimoja, anataka kufanya cha pili, au ana hoteli moja, anataka kufungua ya pili.
Ndio.
Serikali ikatambua kwamba kuna Mtanzania ambaye atataka kukuza biashara yake na yeye anaweza kunufaika na kutambulika kama mwekezaji na akanufaika na vivutio vinavyomsaidia kuwekeza kwa urahisi zaidi. Serikali ikafanya jambo la tano, ikaanzisha kituo cha pamoja, One Stop Facilitation Center, ndani ya kituo cha uwekezaji TIC. Maana yake wewe Mtanzania leo unataka kuanza kuwekeza, huna haja ya kwenda kwenye ofisi 5, 6, 7 za serikali.
Yeah.
Taasisi 14 za serikali zote zimewekwa sehemu moja. Na ninaomba niwashukuru kipekee Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kwa kutuletea maafisa wengine wawili kutoka kwenye taasisi zao, kwenye wizara zao, kuja kwenye kituo cha pamoja. Maana yake leo mtu yeyote anataka kuja kuwekeza kwenye madini, anataka kuja kuwekeza kwenye kilimo, anaweza akahudumiwa katika kituo cha pamoja cha TIC pamoja na taasisi nyingine 12 za serikali. Unataka kuanzisha biashara, unataka kulipa kodi, wenzetu wa TRA, BRELA, NEMC, TBS, Immigration, Wizara ya Kazi, Wizara ya Ardhi, zote hizi ziko ndani ya kituo cha pamoja ili kumrahisishia Mtanzania kuweza kuanza uwekezaji wake. Serikali ikaongeza jambo la sita. Ikasema Mtanzania yeyote ambaye ana biashara yake anataka kupata mbia, kituo cha uwekezaji kinaweza kikamsaidia. Leo tunapata Watanzania wengi sana wana hospitali zinafikia ukubwa fulani, wanataka ziwe kubwa zaidi. Tunawatafutia wabia nje ya nchi, wanakuja kushirikiana na Watanzania, wanafanya joint venture.
Wana joint venture.
Na joint venture ya kwanza kabisa tulitoa tangazo ile tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka jana. Joint venture ya kwanza kabisa tulipata Januari mwaka huu ya mwekezaji ambaye yuko Mwanza, hospitali yake inaitwa Tanzanite, imepata uwekezaji wa dola milioni 5 na mbia kutoka India. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote ambao wanataka kupata wabia wa kushirikiana nao, kituo cha uwekezaji kipo pale, na sheria ya uwekezaji ambayo Mheshimiwa Rais ameipitisha Disemba 2022 imeleta haya.
Sasa
Tutamalizia manne yaliyobaki. Yako 10.
yako 10. Sawa sawa. Yako mambo mengi ambayo umetutajia kwamba yanarahisisha sasa wawekezaji wa Tanzania kuwekeza. Lakini kwa nini sasa licha ya mazingira yote unayotaja ambayo ni rahisi, bado namba ya Watanzania waliowekeza bado ni ndogo ukilinganisha na wawekezaji kutoka nje?
No, namba ya Watanzania waliowekeza ni kubwa. No, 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 no.
Kwa mfano kwa takwimu hizo tulizotajia hapo za kwa kipindi cha mwaka jana, katika miradi ambayo mmesajili 526 umesema, ni wangapi ni wa nje na
Wako kubwa. Yeah. Hilo ni swali zuri. Hilo ni swali zuri. Katika miradi 521 zaidi ya nusu ni miradi ya Watanzania. Hiyo ni muhimu sana kusema. Na kati ya Septemba na Disemba mwaka jana tulisajili takriban miradi 158, asilimia 61 kwa mara ya kwanza, asilimia 61 ni miradi ya Watanzania.
Ndio. Okay.
Kwa katika mwaka uliopita ongezeko la uwekezaji si tu kwa kiwango cha idadi, lakini pia kiwango cha idadi ya Watanzania wanaowekeza. Sasa sisi katika uwekezaji tunatazama maeneo matatu. Tunasajili wawekezaji wa nje, tunasajili wawekezaji ambao ni Watanzania, lakini pia tunasajili wawekezaji ambao ni ubia kati ya wawekezaji wa nje na wa ndani. Takriban asilimia 60-70 ya miradi yote tunayowekeza kwa mwaka mzima ni miradi ambayo aidha ni ya Watanzania au ya ubia kati ya Watanzania na wageni. Kwa hiyo niombe Watanzania wafahamu kwamba maboresho ya sheria yaliyofanywa na ongezeko hili kama nilivyosema limetokea baada ya ile sheria ambayo serikali ya awamu ya sita imepitisha ya mwaka 2022. Kwa mwaka 2023 ndio mwaka ambao tumeona ongezeko kubwa la Watanzania kunufaika na uwekezaji nchini. Na ndio maana nathubutu kusema wazi katika vyombo vya habari kwamba hakuna kiongozi wa Tanzania ambaye amesaidia Watanzania kumiliki na kuwa sehemu ya uchumi wao kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwa sababu kwenye sheria na kwenye takwimu ndio kipindi ambacho tunakiona Watanzania wakiwa wengi sana kama wawekezaji kuliko kipindi chote tangu mwaka 1997.
Labda mkurugenzi umalizie yale mambo manne alafu tuendelee kutoka pale.
Sawa. Baada ya kumtafutia mbia, jambo la saba, kituo cha uwekezaji kina jukumu la kumsaidia Mtanzania kupata ardhi. Kwa Mtanzania yeyote leo ambaye unataka kuwekeza, unatafuta eneo la kilimo, la kufanya biashara, kituo cha uwekezaji tuna maafisa wa ardhi ambao wako pale katika kituo chetu, na wenyewe jukumu lao ni kumsaidia Mtanzania kupata ardhi. Lakini pia jambo la nane, nimezungumza kuhusu mazingira wezeshi ya uwekezaji. Katika kipindi hiki sheria pamoja na taratibu za kuanzisha biashara, za kuendesha biashara zimekuwa rahisi kuliko kipindi cha nyuma. Taratibu za kulipa kodi na pia majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi. Kwa Kiingereza tunaita public private dialogue. Uwezo wa kwamba mimi kama mfanyabiashara au kama mwekezaji nikiwa na changamoto naweza kukutana na afisa wa serikali nikaizungumza tukaijadili. Na wengi tumeshuhudia jukwaa la kodi pamoja na uwekezaji ambalo lilifanyika wiki chache iliyopita jijini Dar es Salaam kwa pamoja kati ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Jambo la tisa ni kuunganishwa na wawekezaji wa ndani pamoja na nje ya nchi. Nimezungumza, hii ni huduma ambayo tunaitoa katika kituo cha uwekezaji. Mtanzania yeyote, kuna matangazo ambayo tunayatoa mara kwa mara. Una biashara yako, una uwekezaji wako, ungependa kupata mbia wa kushirikiana naye na mwekezaji, njoo katika kituo cha uwekezaji. Lakini la mwisho ni huduma ya kituo cha pamoja kupatikana katika masaa 24 kupitia tovuti yetu Tanzania Electronic Investment Window, na kwamba Mtanzania yeyote ambaye atakamilisha vigezo vyake vya kupata cheti cha uwekezaji atapata cheti cha uwekezaji ndani ya masaa 24. Hiyo ni huduma ambayo tunaitoa katika kituo cha uwekezaji, na tupende kumkaribisha mtu yeyote. Unafikiria kuanza biashara yako, unafikiria kuanza uwekezaji wako, usiende sehemu nyingine yoyote kabla ya kupita katika kituo cha uwekezaji. Mheshimiwa Rais amekiweka pale kwa ajili yako wewe Mtanzania, kwa ajili ya kukusaidia wewe kunufaika na uchumi na maboresho ya uchumi yanayotokea katika nchi yako.
Na katika vigezo hivyo ambavyo wanapaswa kuwa navyo, miongoni ni hivi ambavyo umevitaja, vingine hasa vya msingi ama viambatanishi ambavyo huyu mwekezaji kutoka hapa nchini anapaswa kuwa navyo ni vipi?
Viambatanishi ni vya kawaida kabisa. Tunategemea Mtanzania yeyote anayetaka kufanya biashara au amesajili biashara yake au ameregister, ameisajili pia katika utaratibu wa kulipa kodi, kwa alete TIN namba yake, alete certificate of incorporation ya kampuni yake, lakini pia aonyeshe kwamba anao ule mtaji ambao amesema anao. Kwa kama anazo malighafi, kama anayo risiti ya stakabadhi ghalani, kama anayo bank statement, kama anayo bill of lading inayoonyesha kwamba kuna mzigo na mtambo ameuagiza kuja nchini, lakini pia kama anayo bank statement, vitu vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba anao ule mtaji ambao anasema unao. Akivikamilisha na kuvileta katika kituo cha uwekezaji ndani ya masaa 24 anapata cheti chake cha uwekezaji ili aweze kuanza. Jukumu letu sisi ni kuwezesha uwekezaji. Tunataka uwekezaji ukija, Watanzania wachakarike, wapate ajira, tuzalishe bidhaa, serikali ipate kodi, uchumi uweze kukua na mzunguko uweze kuendelea.
Wakati unataja yale mambo 10, umesema kwamba kituo pia kina jukumu la kumtafutia mwekezaji ardhi.
Ndio.
Mkurugenzi, unafahamu kwamba tuna changamoto ya migogoro ya ardhi katika maeneo mengi nchini, na migogoro hii mingine inahusisha wawekezaji na wananchi, na wakati mwingine migogoro inakuwa mikubwa kiasi kwamba kunakuwa na ugomvi mkubwa kati ya wananchi na wawekezaji. Sasa katika jambo kama hili kwa baadhi ya wananchi inawajengea picha kwamba sasa uwekezaji badala ya kwenda kubadilisha maisha ya wananchi na kuwainua kiuchumi inakuwa ni kero sasa kwenye sehemu ambazo wanaishi. Kwa nini kunakuwa na migogoro ya ardhi inahusisha wawekezaji na wananchi?
Sisi hatuioni migogoro ya ardhi ambayo inahusisha wawekezaji na wananchi, kwa sababu utaratibu wa uhaulishwaji wa ardhi, utaratibu wa wageni kumiliki ardhi nchini uko wazi kabisa. Jambo la kwanza, wageni hawaruhusiwi kumiliki ardhi nchini isipokuwa kwa masuala ya uwekezaji. Lakini jambo la pili, maeneo ya uwekezaji huwa yanaainishwa na serikali za mikoa, tawala za mikoa pamoja na serikali za mitaa. Kwa hiyo kituo cha uwekezaji huwa kinashirikiana nao kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji, na maeneo yale ndio ambayo wawekezaji wakija kutoka nje tunawapeleka kwa ajili ya kushirikiana na wananchi pamoja na serikali za mikoa na tawala za mikoa pamoja na serikali za mitaa. Niwaombe wawekezaji wote wanaotusikiliza, yeyote anayetaka kufanya uwekezaji, ili kuepuka kudanganywa au kulaghaiwa na watu ambao wanawapeleka katika maeneo ambayo sio, Wapite katika kituo cha uwekezaji. Maeneo ambayo tunayaona kunaweza kukawa na msuguano kati ya wawekezaji na wananchi ni yale maeneo ambayo wengi wametumia vishoka kwenda kuyapata. Hawajapita katika kituo cha uwekezaji, wanahisi kwamba kuna gharama au wanakuwa na mtazamo ambao sio, wanapita kushoto, wanaamua kwenda kufanya wenyewe, lakini mwisho wa siku, kwa sababu mgeni haruhusiwi kumiliki ardhi isipokuwa kwa kupitia uwekezaji na kwa kupitia kituo cha uwekezaji, wanapokwama ndo kunakuwa na hizi changamoto. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wowote wanaotusikiliza siku ya leo, ili kuepusha kuwa na changamoto zozote za ardhi, pita katika kituo cha uwekezaji. Wapo maafisa wa ardhi ambao watakuonyesha ardhi, watakupeleka, na tunawapeleka bure bila hata gharama, kwa kutumia gari pamoja na mafuta ya serikali kwenda kuwaonyesha ardhi ambazo ni sahihi kwa ajili ya kuwasaidia. Tunawasaidia mpaka kupata hati na uwekezaji wao kwa ajili ya kufanyika. Sisi kituo, jukumu letu ni kufanikisha uwekezaji. Kwa Kiingereza tunaita facilitating investment. Kwa hiyo tutawahudumia na kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na kuhakikisha kwamba wapate changamoto zote maeneo waliopo.
Na mkurugenzi, hawa wawekezaji huwa mnawapa ardhi mnawamilikisha kwa muda gani? Kwa sababu kuna wengine
Hamna anayemiliki ardhi.
mnawapa kwa ajili ya kufanyia uwekezaji kwa muda gani? Kwa sababu kuna wengine akishapewa lile eneo anakaa muda mrefu bila kulifanyia ule uwekezaji ambao unatakiwa.
Sheria haziruhusu mwekezaji yote kukaa na eneo la ardhi bila kufanya uwekezaji, na ikiwa atakaa hivyo, sheria inaturuhusu sisi kituo cha uwekezaji kumpa mwekezaji mwingine kufanyia uwekezaji. Kwa hiyo katika jambo ambalo niondoe hofu Watanzania wote wanaotusikiliza, ni kwamba tunapomruhusu mtu yeyote kufanya uwekezaji, huwa tunampa mpaka mkataba wa utendaji kazi, kwa Kiingereza tunaita performance contract, kuhakikisha kwamba ule uwekezaji anaosema anaufanya, anaufanyia kazi. Na ndio lengo la uwekezaji, ni kwamba sisi tunaamua kukupa eneo fulani, eneo dogo kwa ajili ya kuweka kiwanda chako, na lengo letu ni kwamba kiwanda kile kiweze kuanza, kizalishe, kilete ajira, kilete manufaa, kilete kodi kwa ajili ya serikali pamoja na maendeleo ya nchi.
Sawa sawa. Na katika hilo hilo mkurugenzi, kwenye hili la umiliki wa ardhi na migogoro ya ardhi ambayo inahusisha wawekezaji na wananchi, tumepata pia maswali na maoni pia kutoka kwa watazamaji wetu wakati tunatangaza kwamba tutakuwa na mkurugenzi mtendaji wa TIC. Tutaona pia maswali hapa ambayo yameulizwa. Sasa itabidi waniwekee vizuri screen ile niweze kusoma vizuri maswali hayo ambayo yameulizwa. Sasa huyu anasema sasa hili swali naona pia haya, kuna mradi wa wale wa China walikuwa wawekeze kwenye kiwanda kikubwa cha saruji pale Tanga wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1. Sijui imekuwaje danadana za TIC hadi leo hawajawekeza. Sijui kwa hili mkurugenzi, nafikiri pia unalifahamu ambalo linahusiana na
Labda tuliweke tena wakati.
labda tulirudie tena hilo swali ambao wanauliza kuhusiana na uwekezaji kule.
Tanga.
Haya, kuna mradi wa Wachina walikuwa wawekeze kwenye kiwanda kikubwa cha saruji Tanga yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.
Nimeshaipata.
Imekuwaje mpaka leo hawajawekeza?
Labda ni muondoe hofu mtazamaji, katika eneo na mkoa ambao una uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala ya saruji ni mkoa wa Tanga. Na sasa tunapozungumza kuna uwekezaji wa viwanda vitatu Tanga. Cha kwanza kabisa ni kiwanda cha Maweni Limestone ambacho wengi wanakifahamu kama Huaxin Cement, na kiwanda kile kilikuwa na awamu ya kwanza ya uwekezaji takriban dola milioni 100, lakini sasa hivi wamefanya upanuzi wa kiwanda takriban dola milioni 300. Ni moja ya viwanda vikubwa kabisa kabisa katika uzalishaji wa saruji hapa nchini, na chenyewe kinamilikiwa na wawekezaji kutoka nchini China. Lakini pia kiwanda cha pili ni kiwanda cha Tanga Cement ambacho siku za karibuni kimenunuliwa na wenzetu wa Twiga Cement, na chenyewe kiko kwenye hatua za ukarabati pamoja na maboresho ya uzalishaji, na chenyewe pia tunatarajia uongezeko kubwa tu la uzalishaji miaka karibuni. Nadhani kiwanda ambacho ndugu mtazamaji wetu anakizungumzia ni kiwanda cha Hengia Cement ambacho mwekezaji yule uwekezaji wake ni takriban dola milioni 500 na kidogo. Tunatarajia ukubwa wake kuwa kama kiwanda cha Dangote pale Mtwara. Ameshatoa eneo, ameshanunua pia deposits maeneo ya karibu kwa ajili ya kupata malighafi za kuzalishia kiwanda chake.
Kituo cha Uwekezaji tumeshasajili mradi wake pamoja na kumpa vivutio vya ziada. Kwa anachosubiriwa ni yeye mwekezaji mwenyewe kwa ajili ya kumobilize na kuanza uwekezaji wake. Ni eneo ambalo kanda yetu ya mashariki pia unaofuatilia sana kuhakikisha kwamba unatokea. Lakini mara nyingine ni muhimu pia wawekezaji, wanahabari mkafahamu kwamba uwezeshwaji pia unafanyika na serikali kwa sehemu kubwa sana, na ucheleweshwaji wa uwekezaji wakati mwingine hauko upande wa serikali peke yake. Inawezekana mwekezaji tu mwenyewe pia na yeye anajipanga namna ya kuanza uwekezaji wake. Na nimtoe hofu katika eneo ambalo tunalifuatilia na kuhakikisha kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana unaotokea eneo hili, ikiwemo pia upande wa Tanga ambao umekuwa ni mkoa unaofanya vizuri sana katika uzalishaji wa saruji.
Sasa mkurugenzi, hapo wakati unajibu ile swali umesema kwamba anasubiriwa mwekezaji, maana kila kitu kwa upande wenu serikali mmeshakamilisha, sio?
Kabisa.
Sasa ndo linakuja lile swali langu kwamba hawa wawekezaji anapewa muda gani? Kwa sababu kwa nilivyosoma swali la mtazamaji wetu huyu anaona kwamba muda unazidi kwenda na bado hicho kitu ambacho kilitarajiwa kitokee hakijatokea.
No, ni kweli na ni muhimu pia tukafahamu kwamba uwekezaji sio jambo la lazima. Ni jambo ambalo mwekezaji naye anajipanga nalo, analileta pia kwenye nchi yako. Na sisi tuna jukumu kwa upande mmoja, lakini pia ni hiari ya mwekezaji. Mwingine anaweza akataka kufanya uwekezaji, akasubiria, akafika mahali, akaamua kuanza au kwenda kufanya sehemu nyingine tofauti. Kwa sio jambo ambalo unaweza ukamlazimisha mtu. Hii ni biashara ya hiari kati ya pande mbili. Kwa ni muhimu sana wawekezaji na wale wanaotusikiliza wakafahamu kwamba maeneo haya yote ya uwekezaji hasa kwa upande wa Tanga tumeyapa kipaumbele, tumeyafuatilia, tumehakikisha kwamba tunawawezesha, na ambacho kimebaki sasa ni upande wa wawekezaji wenyewe kuweza kuanza uwekezaji wao, na sio jambo ambalo liko kwenye upande wa serikali kwamba anapigwa dandana kama ambavyo msikilizaji wetu amejaribu kuliweka.
Nimeelewa.
Katika eneo ambalo tungependa sana sana sana, na mimi nimekwenda mpaka kwenye eneo lile ambalo liko nje kidogo ya Tanga mpaka kuliona na kuzungumza na wawekezaji hawa. Tunatarajia popote tutakapokuwa tayari wataanza uwekezaji wao, na sisi tuko tayari kuwapokea kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unafanyika.
Naam, asante kwa hilo. Labda tuangalie, kulikuwa na swali lingine pia hususan katika ukurasa huo. Huyu akiwa anasema wapo wawekezaji walikuja kwa ajili ya kuwekeza kwenye kubadilisha makaa ya mawe kuwa mafuta kule Ludewa DC. Lakini mpaka leo wamekuwa wamecheleweshwa ama wameandika delayed sana na michakato ya EIA. Mbona TIC hamwasaidii?
Tungependa kupata taarifa zake, tujue ni mwekezaji yupi na alikwama wapi. Tunao watu pia wa NEMC pale ofisini kwetu, moja ya taasisi ambazo ziko katika kituo cha pamoja, na tutawasaidia kuhakikisha tunakwamua. Tungependa atufikie katika kituo cha uwekezaji. Labda tumtajie pia barua pepe yetu info@tic.go.tz, info@tic.go.tz, aweze kutufikishia na tutakwamua kwa 100%. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawezesha uwekezaji huu kutokea. Nashukuru.
Wasiwasi wa kuwa na urasimu labda katika mchakato hii ya kukamilisha masuala ya uwekezaji, kwani mmelifanyia kazi kwa kiasi gani, na hasa pia katika swala la mifumo kusomana baina ya taasisi ambazo zinaweza zikahusika katika mchakato wa uwekezaji?
Nitazungumza mambo mawili hapo. Jambo la kwanza ni kwenye huu swala la pili ambalo umesema la mifumo. Moja, tumeanzisha mfumo wa pamoja tunauita Tanzania Electronic Investment Window, ukiwa na lengo la kuunganisha mifumo yetu kuhakikisha kwamba inasomana. Na kwa sasa tumeanza na taasisi tano za kuanzia: kituo cha uwekezaji, wenzetu wa NIDA, wenzetu wa BRELA, wenzetu wa TRA, pamoja na wenzetu wa immigration. Tuhakikishe kwamba mwekezaji yeyote anayekuja na kupata huduma kutoka kwenye taasisi mojawapo hii hana haja ya kwenda kwenye taasisi nyingine tano kupata huduma ile ile. Kwa hiyo akishaenda akasajili kampuni yake BRELA, akija kupata kituo cha uwekezaji TIC, hahitaji tena kuanza kuleta zile dokumenti zake kama alivyozileta mara ya kwanza. Kwa hiyo hizi tunaamini zitapunguza urasimu. Awamu ya pili itaunganisha taasisi 8 sasa, ikiwemo NEMC pamoja na nyinginezo ambazo tunaamini na yenyewe pia itapunguza sana urasimu wa kwenda na kurudi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge alituzindulia mfumo huu mwaka jana mwezi wa 9. Lakini eneo la pili ambalo tunafanya katika kituo cha uwekezaji, tunaangalia sana maeneo ambayo tunamuona mwekezaji anayalalamikia. Kwa tangu mwaka jana mwezi wa pili, takriban mwaka sasa na mwezi mmoja, tumekuwa na vigezo 12 ambavyo vinatusaidia kutazama maeneo ambayo tunamuona mwekezaji analalamikia.
Na katika vigezo hivi 12 ni kuambie tu ndugu wanahabari, vigezo karibia 10 kila mwezi, kila wiki tunavyotazama vinakuja bila malalamiko. Tuna takriban mwaka mzima hapa labda tumepata malalamiko moja au mawili kutoka NEMC. Ndio maana napata ujasiri pia wa kumwambia mtazamaji anayetusikiliza kwamba aje atuambie sehemu ambayo tumepata changamoto ili tuweze kuangalia namna ya kusaidia. Na labda nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana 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 wakuu wa taasisi ambao wameleta watumishi wao katika kituo cha pamoja cha TIC. Naweza nikawakumbuka baadhi, naweza nisiwakumbuke, tutawiana radhi, lakini kamishna mkuu wa immigration, wenzetu wa Wizara ya Kazi, Wizara ya Ardhi, lakini pia wenzetu wa BRELA, TMDA ambao sasa hivi wanashughulika na madawa, wenzetu wa NEMC, TBS, wote hawa wana watumishi wao ambao wako pale, ambao tunahakikisha kama kuna changamoto yoyote wenzetu wa TANESCO linachukuliwa papo kwa papo na kuhakikisha linafanyiwa kazi. Ndio maana hata changamoto huzisikii sana kama zilivyokuwa miaka ya zamani. Ndani ya serikali ya awamu ya 6 miaka mitatu hii tumeimarisha sana mifumo kuhakikisha wawekezaji wa Tanzania na wenyewe wananufaika na maendeleo ya kiuchumi yanayotokea katika nchi yao.
Nataka nijue nafasi ya TIC kwenye kuishauri serikali kwenye uwekezaji mkubwa wa kimkakati ambao utalitoa taifa letu hapa tulipo kutupeleka mbali zaidi. Tunajua tuna miradi ama kuna uwekezaji ambao umetazamiwa na Watanzania kwa miaka mingi lakini haujatokea ama haujafanyika kwa kiwango kile ambacho tulitarajia. Tuna uwekezaji kwenye eneo la Liganga na Mchuchuma huko kwa Ludewa walikokuwa wanazungumzia. Tuna bandari kwa mfano ya Bagamoyo, tuna miradi mingine kwa mfano ya gesi na miradi mingine mikubwa ambayo ingeweza ikabadilisha mustakabali wa taifa letu. Lakini miradi imekuwa ikizungumzwa, imekuwa kwenye midomo ya Watanzania, lakini haijatokea kwenye uhalisia. Ipi nafasi yenu kwenye kuishauri serikali na kuisaidia kutimiza hizi ndoto?
Uwekezaji wowote unaofanyika kwenye nchi unaleta manufaa. Kama nilivyozungumza hapo awali, uwekezaji una manufaa kadhaa. Manufaa ya kwanza ni kuleta ajira, kwamba malighafi zinapokutana na rasilimali zinapokutana na mitaji, una uwezo wa kuzalisha mali kwenye nchi yako. Lakini pia uwezekano wa kuleta fedha za kigeni kwa mnapozalisha bidhaa pamoja na kuziuza nje ya nchi, lakini pia kuleta teknolojia mpya katika nchi. Na sisi kituo cha uwekezaji tuna nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni kwamba wawekezaji wanapokuja nchini tuhakikishe kwamba ule uwekezaji wao unafanyika kwa urahisi, kwa kuwapokea, kuwawezesha, lakini pia kwa kuwasimamia kupitia mikataba hii ya ufanisi, performance contract. Lakini kwa upande mwingine ni kuwapa vivutio ambavyo vinaweza vikawasaidia uwekezaji wao kufanikiwa. Na katika miaka mitatu iliyopita kituo cha uwekezaji kimefanikiwa kuleta miradi 16 ya kimkakati. Miradi hii ni miradi mikubwa ambayo ina manufaa mapana kwenye sekta ambayo ipo, lakini pia ina manufaa makubwa kwenye hali ya uchumi kwa ujumla. Miradi ya kimkakati ni mradi wowote ambao uwekezaji wake ni zaidi ya takriban dola za Kimarekani milioni 50. Lakini pia mradi wa kimkakati maalum uwekezaji wake ni zaidi ya dola za Kimarekani takriban milioni 300. Na nitakupa baadhi ya miradi ambayo imeweza kufanikiwa na kuwezeshwa na serikali ya awamu ya sita. Kwanza ni Bagamoyo Sugar, mradi wa sukari pale Bagamoyo, lakini pia mradi wa kutengeneza vifaa vya ujenzi wa Knauf ambao uko Mkuranga, mradi wa ujenzi wa kiwanda cha mbolea ambao kinaitwa Itracom pale Dodoma, mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari Kagera Sugar pale Kagera, lakini pia mradi wa kiwanda cha kutengeneza mitungi pamoja na kujaza gesi, kiwanda cha Mihan Gas. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo pia na yenyewe ilisaini mikataba ya utekelezaji pamoja na kituo cha uwekezaji. Moja ni ujenzi wa kongani za viwanda, kongani mbili kubwa za viwanda ambazo zimeanzishwa mwaka 2022. Moja kongani ya Sinotan pale Kwala Kibaha, takriban viwanda 300 tunategemea kuwa sehemu moja, lakini pia kongani ya viwanda ya Kamaka ambayo inaitwa Modern Industrial Park ambayo ipo Kibaha. Lakini pia kuna viwanda vingine vikiwemo Wildflower Oil Mills ambayo kiko pale Singida, Lodhia Steel na mengineyo. Nachojaribu Eleza katika haya yote ni kwamba mitaji ambayo inaletwa na miradi hii 16 ni zaidi ya trilioni 1 za Kitanzania, na tunategemea zaidi ya ajira 26,000 kutoka kwenye miradi hii peke yake. Na dhana ya kwamba serikali ya awamu ya sita inalenga kuwasaidia Watanzania kukuza, hasa Watanzania wakubwa na wawekezaji wakubwa pia, ni jambo sahihi na ni jambo ambalo linaleta matokeo mapana katika nchi. Na miradi mingine yote ambayo bado haijatekelezwa, tuna jukumu la kuendelea kuifuatilia kuhakikisha inatokea. Kwa kuna yale ambayo yanatokea na kuna yale ambayo pia tunahakikisha kwamba tutayasukuma yaweze kutokea. Na sisi kama kituo cha uwekezaji, jukumu letu ni kushauri, jukumu letu ni kuwezesha, jukumu letu pia ni kusimamia na kuhakikisha kwamba yale manufaa ya uwekezaji ambayo tunatarajia kuyapata kwenye uchumi yanatokea. Kwa hiyo niwajulishe Watanzania kwamba yale ambayo tunayatarajia yatokee kwenye upande wa uwekezaji yanatokea, na tunatarajia katika miaka inayoendelea kuja kasi itazidi kuwa kubwa na mafanikio yatazidi kuwa kubwa kwenye maeneo mengi na maeneo mbalimbali.
Sawa sawa.
Naam, wakati tunaelekea ukingoni pia tumalizie kuangalia swala lingine ambalo limeulizwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa amesema bidhaa za mtaji ndio zinapata 0% ya forodha. Sijasikia kuhusu raw material zina incentive zipi ukiwa TIC.
Ya, kwenye raw materials au malighafi na zenyewe zina ushuru sifuri. Ni muhimu lakini pia kuweka angalizo kwenye eneo hilo kwamba kuna malighafi ambazo zinaweza zikawa zina matumizi mbadala. Hizo TRA wenzetu wameziwekea kodi, lakini malighafi ambazo zina matumizi mahususi kwa ajili ya uzalishaji, hayo yanapata kodi ya 0%. Ni muhimu kuliweka wazi, na nadhani pia ni muhimu kusema kabisa kwamba haya ni maboresho ya sera ya kodi ambayo yametokea chini ya serikali ya awamu ya sita ili kuweza kumsaidia Mtanzania kuanza uwekezaji wake kwa urahisi zaidi, asipate kodi kwenye mitambo wala asipate kodi kwenye malighafi anapoanzisha uwekezaji wake.
Sasa mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini kuna jambo ambalo wewe Gilad unafahamu kuliko mimi kuhusu uhusiano uliopo kati ya upatikanaji wa fedha za kigeni na idadi ya wawekezaji ambao tunawapata. Hivi karibuni taifa letu limepitia kwenye changamoto ya uhaba wa dola, na wewe unafahamu. Wakati huo huo ni wakati ambao tunaambiwa tunapokea wawekezaji zaidi tena foreign investors ambao wanakuja. Kwa mimi nikifikiria tu kwenye basics ninazozifahamu kuhusu uchumi ni kwamba tunapopata wawekezaji wa kigeni wengi, maana yake ni kwamba tunapata fedha za kigeni kwa sababu wana inject capital kubwa na tunapata hizo dola. Lakini wakati huo huo tunasikia kwamba tuna uhaba wa dola. Sasa wengine wanaona kwamba mnachotuambia ama hizi namba zinakuwa hazina uhalisia. Wewe unaonaje?
Hisia, sisi kama wachumi, na umezungumza sahihi, ni muhimu kuzungumza kwa takwimu. Na nitakupa mfano. Mauzo yetu ya nje takriban dola bilioni 5 yamekuwa yakiwa kwenda mpaka dola bilioni 7 sasa. Lakini manunuzi ya bidhaa tunayotoa nje yamekuwa yanaongezeka kutoka bilioni 7 takriban sasa mpaka dola bilioni 14. Kwa hiyo uwiano wa yale tunayonunua kutoka nje na yale tunayozalisha na kuuza nje umekuwa ukiongezeka. Na hiyo inafanya maana yake fedha unayoipata unatumia zaidi kununua bidhaa kutoka nje ambayo inakufanya wewe uwe na upungufu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni muhimu sana pia kusema kwamba manunuzi ya bidhaa za muhimu kutoka nje pia na yenyewe kutokana na bei ya soko la dunia kupanda, na yenyewe yanaongeza matumizi yako ya fedha za kigeni nje ya nchi. Mfano, tunatumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta kila mwezi, na yenyewe yanaongeza matumizi ya fedha ambazo unakuwa umezipata ndani kama mtaji. Kwa pamoja na kwamba una uwezo wa kuwa unapata wawekezaji wengi na wengine wakaingia, lakini kama malighafi ambazo wawekezaji wale wanazitumia zinatoka nje, bado fedha hiyo ambayo unaingiza utaitumia kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Na kwenye hili nirudie kwenye kauli ambayo alisema Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, wiki iliyopita alipotembelea kiwanda cha Nondo cha Lodhia mkoani Pwani siku chache zilizopita. Kwa Watanzania na wale ambao wanahusika na manunuzi wajitahidi sana kununua bidhaa za ndani.
Unaponunua bidhaa ambazo zinazalishwa nchini, zinakupunguzia kiwango cha bidhaa ambazo unazinunua kutoka nje, basi unapata na akiba nyingi. Na wito wa Mheshimiwa Waziri aliotoa kwa umma pamoja na taasisi mbalimbali za serikali ni kuhakikisha kwamba unapochagiza soko la ndani, basi unapunguza kile kiwango cha bidhaa ambazo unanunua nje na unaweza ukapaki na fedha nyingi za kigeni.
Yeah.
Lakini upande wa pili ni kwamba uwekezaji huu ambao umeanza na tumezungumza takwimu zake unatusaidia pia sisi kuwa tunauza bidhaa za nje zaidi. Maana yake tusingekuwa na uwekezaji huu, inawezekana hali ingekuwa mbaya zaidi ukilinganisha na wenzetu ambao wanatuzunguka. Na hili nakumbuka pia hata Mheshimiwa Rais alishalizungumza kwamba hali yetu sisi ni nzuri zaidi ukilinganisha na hali za majirani. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambayo wanaiona, masuala ya uwekezaji yamechangia sana sana kupunguza changamoto hiyo, na kadri siku zinavyozidi kwenda matokeo yake tutazidi kuyaona. Lakini pia niondoe hofu kwamba hali yetu sisi ni nzuri na bora ukilinganisha na wale wanaotuzunguka, na itaendelea kuwa nzuri, na matokeo ya uwekezaji haya tutazidi kuyaona kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwa mantiki hiyo sasa maanake ni kwamba inabidi tu kama kituo pia kifikirie.
Tuongeze. Sisi lengo letu ni kuongeza uwekezaji. Mwaka huu tumejiwekea lengo la miradi 1000. Mwaka jana tulikuwa na miradi 500, lengo ni miradi 1000 kufikia dola bilioni 10.
Kwa mwaka jana mmevuka lengo.
Tumevuka lengo, tumefanya mara mbili ya mwaka uliopita. Mwaka huu tunataka kufanya mara mbili ya mwaka jana. Na tukifika miradi 1000, lengo letu, kwa sababu tulipata miradi 500, dola bilioni 5, miradi 1000, tunataka dola bilioni 10, na kabla ya Disemba mwakani tunataka dola bilioni 15 kwa mwaka mmoja katika uwekezaji.
Katika hilo hilo eneo la raw materials ama malighafi, wawekezaji wanapokuja unakuta wengine wanaagiza kwa kiasi kikubwa malighafi kutoka nje kwa ajili ya viwanda vyao, sio? Lakini wakati huo huo pia sisi tunachozalisha tunakiuza nje kwa kiasi kikubwa kama kikiwa ghafi. Kwa mfano korosho ambao tunazalisha kwa kiasi kikubwa kusini, zaidi ya 90% ile korosho inasafirishwa ikiwa bado ghafi.
Naomba nikurekebishe hapo mwanzoni kwamba wawekezaji wengi wanapokuja hawanunui malighafi kutoka nje, kwa sababu anapoleta kiwanda, anapoleta uwekezaji wake ni kwa sababu malighafi iko nchini.
Sasa ndio.
Lakini mitambo anayokuja kuzalisha, anayotaka kutumia kuzalishia, ndio anaweza akaizalisha kutoka, anaweza kaingiza kutoka nje. Tuendelee na swali.
Sasa nilichokuwa nakisema ni kwamba katika hilo hilo ulilosema kwamba niliuliza kuhusu uhaba wa dola, ukasema kwamba tunapata hizo dola lakini tunazitumia kwenye
Kuagiza mitambo. Sasa nasema mfano kama mwekezaji anapokuja anaweka kiwanda, anatoe mfano kiwanda cha vioo, anapata malighafi pale, 75% ya malighafi yake yote anaichukulia nchini.
kuagiza mitambo. Ndio.
Lakini mitambo ile anayoitumia, teknolojia ile ni ya nje. Kwa ni mtaji ambao umekuja, lakini akatumia fedha ile kwa ajili ya kuagiza mtambo ule kuja nchini kwa ajili ya kuzalishia. Atakapoanza kuzalisha pale ndio tutakapoona matokeo sasa ya ule uwekezaji aliyoupata kwa fedha ya kigeni. Lakini fedha ya ule mtaji inawezekana ndiyo aliyoitumia kwa ajili ya kuanzisha biashara yake.
Sasa swali langu nilitaka kuuliza ni kwamba kama kituo tunawezesha vipi upatikanaji wa hivyo vifaa ili tupunguze kile kiasi cha kuagiza kutoka nje. Lakini la pili ama bi yake ni kwamba kwa zile malighafi ambazo ama vile vitu tunavyozalisha hapa ndani na tunaviuza nje vikiwa ghafi, tunawezesha vipi upatikane uwekezaji wa kwenye viwanda na vitu vingine, kwa mfano kwenye korosho viweze kutengenezwa hapa na tukauza nje kama finished goods.
Ndio maana tuko hapa leo kwenye Morning Trumpet kumwambia kila Mtanzania kwamba malighafi ziko nchini na Mheshimiwa Rais ameshatoa vivutio kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania yeyote mwenye mtaji kuweza kuanzisha uwekezaji wake nchini. Na nimekupa sababu 10 za kwa nini wewe Mtanzania leo una nafasi mara 10 rahisi zaidi kuanzisha uwekezaji wako nchini na kufanya uzalishaji hapa kwa ajili ya kukuza uchumi wako.
Yeah.
Kwa hiyo pitia kituo cha uwekezaji, njoo, leta mtaji wako, leta biashara yako. Serikali ya awamu ya 6 itakusaidia, itakuza biashara yako, itakulinda, itakuwezesha, itakusaidia kupata ardhi, itakuondolea kodi, itakuondolea tozo, italinda mtaji wako kuhakikisha kwamba unaweza ukazalisha, uzalishe bidhaa za Tanzania, uongeze thamani mazao ya Tanzania, uzalishe bidhaa yako, tuiuze nje ya nchi, tupate fedha za kigeni na tuhakikishe kwamba wewe kama Mtanzania unanufaika na manufaa ya uchumi yanayotokea katika nchi yako. Na hilo ndio lengo la kituo cha uwekezaji. Tunataka kuwaona Watanzania wengi zaidi na zaidi. Tumewapata zaidi ya 300 mwaka jana kutoka 293 mpaka 520, zaidi ya asilimia 70 walikuwa Watanzania. Mwaka huu tunataka 1000, mwakani tutataka 2000.
Na kadri tunavyozidi kwenda, tunataka Watanzania, Watanzania, Watanzania waje wawekeze. Hakuna kipindi rahisi cha kuwekeza kama kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Changamka, changamka Mtanzania, changamka, na sisi kama TIC tuko pale kwa ajili ya kukusaidia.
Kwa Watanzania ambao wamekuwa wakija katika kituo cha TIC kwa lengo la kuwekeza, mmeona kwao labda changamoto imekuwa nini hasa na wanakwama wapi katika kuendelea kwa wale ambao bado hawajafanikiwa?
Kwa Watanzania wanapokuja katika kituo cha uwekezaji huwa wanaanza na kwenda vizuri. Labda wale ambao tungewalenga sana ni wale ambao bado wana hofu ya kuuliza. Na hili ni kuombe Mtanzania yeyote unayetusikiliza. Hii ni ukarimu wetu sisi Watanzania, huwa ni wapole. Wakati mwingine tuna hofu kidogo ya kuuliza, ninaweza nikaonekana namna gani vipi. Kuuliza si ujinga. Nenda kwenye ofisi ya afisa biashara kwenye halmashauri yako, kwenye wilaya yako. Nenda kwenye ofisi ya rasi msaidizi wa masuala ya uwekezaji kwenye ofisi za mkoa. Nenda kwenye ofisi za vyama vya kibiashara TCCIA, TPSF, CTI na nyinginezo. Nenda kwenye ofisi ya TIC kwenye kanda yako. Mwanza tuko jengo la Mwauwasa ghorofa ya 6. Moshi tuko ofisi ya mkuu wa mkoa. Dodoma tuko ofisi ya Dodoma Jiji. Dar es Salaam tuko ofisi ya Shaban Robert ya zamani au jengo la Golden Jubilee ghorofa ya kwanza. Mbeya tuko jengo la NBC. Fika pale, uliza. Uliza kwamba mimi nanufaikaje? Mimi ni Mtanzania, nina shamba langu la eka 20, napataje mbia wa kufanya naye kazi? Mimi nina kiwanda cha maziwa, napataje mtu wa kushirikiana naye? Mimi nina hospitali, natafuta mbia ambaye anaweza akanipa mashine, tukashirikiana, tukagawana faida. Njoo, njoo katika kituo cha uwekezaji. Ni haki yako kuuliza, ni haki yako kusaidiwa, na Mheshimiwa Rais ametupa sisi jukumu kituo cha uwekezaji kukusaidia wewe, na tuko pale kwa ajili yako.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Naam. Tunakamilisha hivyo na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini, takriban mwaka mmoja ambao amekuwepo ndani ya TIC tangu alipoteuliwa kwa Februari 3 mwaka jana na Rais Samia Suluhu Hassan akitokea Copenhagen, Denmark alipokuwa mshauri mwandamizi wa Umoja wa Ulaya EU. Tumekuwa na mazungumzo hapa kwa takriban saa moja, lakini bila shaka tumepata mengi kweli kweli ambayo yatakusaidia wewe Mtanzania, lakini pia kujua picha ya uwekezaji hapa nchini inavyokwenda. Tunakamilisha hivyo.